Praise the Lord. Happy Sunday to you. Bwana Yesu asifiwe sana. I hope ya kwamba uko sawa sawa kabisa. Na Jumapili hii inakuendea vizuri. Nimeokoka, napenda Yesu na uko salama, eh? Very good. Now, nataka nikupatie neno ambalo limeni encourage pia sana ya kwamba Mungu huwa hafanyi kazi na majority. Mm-hmm. Si kama binadamu. Unajua wanadamu tuko na imani ya kwamba nataka watu wengi wanizingire, ni kama ambao nataka kila mtu anipende, kila mtu aingie katika safari yangu, lakini Mungu afanye hivyo. Ukisoma Judges ndio Waamuzi sura ya 7, story ya Gideon. Gideon wakati ambapo alikuwa anaenda kupambana na Wamidiani, Mungu alimwambia punguza hao watu, wapunguze kabisa, na uwaambie wale ambao hawawezi wakaenda kupambana, wale ambao bado ni waoga wa kutetemeka, warudi nyumbani, warudi huko makwao. So Mungu hafanyi kazi na watu ambao ni waoga, na hafanyi kazi na watu wengi na majority. Ati vile tuko wengi hivi ndio tutapata ushindi. Mungu anaweza kakushangaza. In fact, akuonesha hata wale ambao ulikuwa unasema ati mkiwa wengi ndio watakupatia ushindi, hao ndio watakufanya uanguke. Kaa na wachache. So Mungu haendi na kirende, hapana. Napenda kutumia hii quote ambayo nilisoma kutoka kwa Joel Osteen sana ya kwamba you and God are a majority. Hiyo si kumaanisha kwamba sasa ujitenge na watu, hapana. Hiyo tu ni kumaanisha ya kwamba sometimes tunatafuta sympathy ya watu, sometimes tunatafuta inaitwaje, favor kutoka kwa watu, kwa sababu unataka ukwe, watu waku, u, yani watu wakubebe, uwe na watu wengi ambao wamekuzunguka. Mungu hafanyi kazi hivyo. Mungu anafanya kazi na watu wachache. Actually, mahali ambapo pana udhaifu, Mungu anaingia pale. Ndio pasiwe na mtu wa kujipiga kifua na aseme ni vile tulikuwa watu wengi, tulikuwa na manpower, tulikuwa Mungu anakuja wakati ambapo kuna uchache, ndio nguvu zake ziweze kujidhihirisha. Hebu nenda usome Waamuzi sura ya 7 uone kitu ambacho nasema. So nataka kukuencourage mwanaligi ya kwamba si mambo na watu wengi, wewe unakaa namna gani na Mungu? Na kuna watu wengi ambao umewajaza hawakupeleki mahali. Hata tunaweza kuwa tumewajaza kwa phone book, wametuzingira lakini hawatusaidii. Hata kwa destiny zetu hawatusaidii. Ni wa nini? It is time ufanye kama Gideon, ya wapunguze, na Mungu akupatie hekima, akuonyeshe huyu hakusaidii, huyu. Si lazima ubebane na watu wengi, no, wengine wanakuwaste. Kuwa na watu wachache waliojawa na hekima ya Mungu, ufike Galilaya. Amen.